Aya, aya, Batali mulembe, wamama oye, muli balamu? Basi ese sangaliro khwitsa inyanga ya lero, si ndio? Sasa kwanza kabisa nataka nichukue nafasi kusema watu wa Batali, asanteni sana kuja kutukaribisha hapa, na pia kusema asanti Mheshimiwa Seth Panyako kwa kutukaribisha siku ya leo hapa. Mimi nimekuwa kule Nairobi, na wakati nimekuwa huko nikapata mheshimiwa akaniambia leo anaenda kukutana na Batali, nikasema lazima nikuje hapa. Lakini muhimu ni kwa sababu mimi ambaye nimesimama hapa sio tu mbunge wa kawaida, ni yule mbunge ambaye anajulikana Kenya yote mzima na anajulikana kwa mambo ya maendeleo. Na ukiangalia, kwa sababu mimi ni first time MP, lakini ukiangalia hapa Western Kenya yote, ukiangalia mambo ya maendeleo, saa hii Peter Salasya ndio number 1. Na nimekuja pale hapa Malava, wakati nimeenda pale nikapita shule inaitwa Kakoi, nikasema ati watu wa Malava ati wako kwa serikali na hasikuna buruha. Nikasema hata nikae, si ndio? Na mimi nimeambia yeye, ukiangalia kule Mumias mambo ya maendeleo ya masomo nimeweka mbili, na tumemwambia kwa sababu mimi basari napatia kila day school 5,000 5,000, kila mtu anapata. Na watoto sasa wafukuzi huko, watoto wanasoma na wanapita mitihani kabisa. Mambo ya machoo kwa shule, every primary school imejengwa primary, imechoza kisasa mpaka ile siku Yesu Kristo atakuja kuchukua kwenda mbinguni. Sasa nimeambia Mheshimiwa Seth Panyako akikuja anajenga zile choo za kisasa ili watoto wetu waende mahali pasafi. Na nimemwambia pia kule primary school zote naweka kitu inaitwa tarazo na naweka zile roof za kisasa. Sasa ameniashua yeye pia akiingia anafanya hiyo maneno papa siku za songara na songoranga. Alafu pia huko nimepiga marufuku watoto wanamaliza form 4 ambao wasiende kwa bodaboda. Wakimaliza najua mwenye ameenda university ni wangapi, wameenda KMTC ni wangapi, wameenda TTI ni wangapi. Na hiyo pia tumeelewana hapa, hakuna mtoto ambaye anamaliza form 4 anaenda kukaa hapa Malava nyumbani. Na pia nimemwambia pale na hiyo skills pia tutampeleka kule Jiajiri KCB na maneno ya kule kufanya financing yote tumemweleza pale. So maneno ya hapa watu wa hapa kuja kudanganywa ya kwamba ati mpaka lazima mtu akue kwa serikali ndio mpate maendeleo, hakuna. Sawa sawa. Mwisho ni kuambia watu wasikuja hapa kuwadanganya. Kama sasa saa hii umesikia nakuja kuambia watu mambo ya SHA. SHA imeanguka, SHA imefanya hata hospitali yangu ya St. Mary's imeanguka, ambayo hospitali imekuwa huko kwa miaka mingi sana. Watoto wetu wa university waendi kwa shule kwa sababu ya lecturers wamestrike. Sasa hiyo sio serikali unaweza tuambia sisi tujiunge pale. Kwa sababu ya mawingu, mimi sitakuja hapa, nakuja hapa kucelebrate siku ya Panyako anaingia katika bunge. Na mimi nitatembea na Panyako, si ndio? Wangapi wanasema napigia Panyako kura? Asanteni sana na Mungu awabariki.